Ni mambo ya mauaji. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Esther Passaris naye amewarai wazazi kuwa makini na kuwatunza wanao hasa wakati huu wanapokuwa kwenye likizo ndefu, akiitaka serikali kuu kutangaza mauaji haya kama janga la kitaifa.
This is a national concern. I saw your counterpart in South Africa actually remove bail completely. And I know it's a constitutional issue and it's a human rights issue, but sometimes we know the persons who are guilty are still being bailed and their cases are taking forever and they are walking scot-free and the woman has been killed, butchered, raped, defiled, dead. I really feel you should take this up. We need a squad. We dealt with terrorism with a terrorism squad. We need a squad in the police force to deal with femicide, to deal with sexual gender-based violence.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika hata hivyo ameitaka serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu kwa mauaji ya wanawake nchini, kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi.
So it is really not okay, Your Excellency. Tunataka you whip to shape, be it the security agencies that are supposed to be dealing with these issues. Tunataka kuona the perpetrators of femicide brought to book. Any other life lost is one life too many, and we cannot afford that. And as our sisters are being murdered, our children are being murdered, our mothers and our wives, Your Excellency, hatuwezi kuendelea kunyamaza. Lakini as others have said, we need the men to join us women and bring your voice as well to help us end this.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa idara ya upelelezi DCI pamoja na asasi nyingine za serikali zikiendelea na uchunguzi dhidi ya mauaji haya. Timothy Naini, K24.
Na mtazamaji, taarifa sawia na hiyo ni kwamba makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamekashifu vikali ongezeko la mauaji ya wanawake ambayo yamethibitishwa kuwa tishio kuu na mojawapo ya dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake na kupelekea vifo. Ni visa vilivyoshuhudiwa zaidi miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu na kuibua wasiwasi kuhusu usalama wa wanafunzi wa kike vyuoni na kutaka vyuo vikuu kuweka mikakati mwafaka kuwalinda wanafunzi wake wa kike dhidi ya dhuluma hizo. Tusikize. Ndani ya miezi mitatu iliyopita, zaidi ya wanawake 97 wameripotiwa kuuawa. Hii ni kwa mujibu wa idara ya polisi ambayo imeibua hofu kufuatia mauaji haya.
We have seen cases, even when the government is saying, including the Deputy Inspector General, that 97 women have been killed in 90 days, whereas we're not seeing tangible action being taken. Yes. The same way they took impeachment of the former Vice President seriously, we want them to take our lives seriously as women. Yes. The same way they took the public participation of impeachment seriously, we want the judiciary to take the cases of femicide seriously. Yes. We can't wait cases of femicide to take more than 6 years, more than 10 years with no justice.
End femicide in Kenya, women lives matter. Ni hali ambayo imepelekea makundi mbalimbali kupaza sauti zao kuhusu mauaji haya ambayo yamedhihirisha dhuluma dhidi ya wanawake.
And these cases occur mostly from intimate partner violence. This raises question about the safety of higher learning institutions for young women and women even in our society. The management of higher learning institutions need to take deliberate steps to start addressing gender-based violence and femicide also, and femicide and having a stand action against perpetrator.
Makundi haya yamekashifu vikali mauaji wakidai baadhi ya visa huenda vimetekelezwa na maafisa wa polisi na kufanya kuwa vigumu kupata haki.
Where is our protection? Why are we in a country that does not value the life of women? Why are we in a country that we are the majority of the voters in this country, but our life is not valued? Why is it that until now, even when we are saying that we want all the duty bearers to take action, they're not speaking about femicide? We saw the Kware cases Where women were being killed. Government spokesperson spoke about it, but they are not acknowledging the national disaster. We have seen the president saying they take notes, but we can't have our whole president and a duty bearer saying they take notes and they are not putting mechanism in place to ensure that we are safer.
Aidha, wamemtaka Rais William Ruto kutangaza mauaji ya wanawake kama janga la kitaifa na mahakama kuipa kipaumbele kesi hizo.
The first leading perpetrator of femicide is husbands, boyfriend, and our family even, and people that they know us. So when you try to run away, Mr. President, from the reality that you are failing the women of Kenya, when duty bearers are trying to run away from the reality, they are failing us. And we'll urge the women of Kenya to stand up, Kenyan, both also men who are allies of the movement. Let us walk this journey together to ensure that our life is safe.
Robbie Omondi, K24. Na mtazamaji, tukiachana na hayo, zaidi ya watahiniwa 9,500 kote nchini wanatarajiwa kuanza mitihani wao wa kitaifa wa KCSE hapo kesho. Watahiniwa hao wamefanya maandalizi yao ya mwisho hii leo. Bentura Kwamboka anaeleza ni kwa nini mtihani huo utakuwa tofauti na mitihani ya miaka ya awali.
Saa kadhaa kabla ya mtihani wa kitaifa wa KCSE kuanza hapo kesho, maandalizi ya mtihani huo yamekamilika katika vituo 10,755 vya kufanyia mtihani. Tayari wanafunzi wamefanya mitihani ya lugha za kigeni kama vile lugha ya Kijerumani na Kifaransa, vilevile mtihani ya vitendo na ya mdomo. Hapo kesho watahiniwa wanatarajiwa kuanza na mtihani wa somo la Kiingereza asubuhi na somo la kemia wakati wa mchana. Mtihani huo ambao utachukua muda wa wiki 3 utakamilika tarehe 22 Novemba na somo la fizikia. Katika wiki ya kwanza ya mtihani huo ambao ulianza tarehe 22 Oktoba, watahiniwa walifanya mtihani ya Kifaransa, Kijerumani, lugha ya ishara, lugha ya Kiarabu, somo la home science na somo la muziki. Katika mtihani wa mwaka huu, karatasi za mtihani zitabinafsishwa na kuwa na usiri wa juu kuhusu utambulisho wa mtahiniwa. Mtahiniwa hataandika jina lake ila ataandika nambari ya usajili na sahihi yake. Serikali inasema mpango huo utasaidia katika kuleta usawa wakati wa usahihishaji mtihani pamoja na kukabiliana na visa vya udanganyifu wa mtihani. Zaidi, wasimamizi na waangalizi wa mtihani mwaka huu hawataruhusiwa kuwa na simu zao wakati wa ufunguzi wa karatasi na wakati mtihani utakuwa ukiendelea. Sawia, wasimamizi hao watakuwa wanahamishwa katika vituo tofauti vya mtihani kila wiki hadi mtihani utakapokamilika. Vituo 41 zaidi vimeongezwa nchini na kufikisha idadi hiyo hadi vituo 617 ili kusaidia katika kupokea mtihani miwili kwa siku ambayo tayari imefanywa. Bentura Kwamboka, K24, Wikendi.
Naam, kwa watahiniwa watakaoanza mtihani wao tunawatakia kila la heri. Baada ya kung'atuliwa uongozini kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, Rais William Ruto sasa anataka viongozi kusahau yaliyotokea siku chache zilizopita na kuwahudumia Wakenya bila siasa zozote. Rais William Ruto amesema ajenda kuu na sababu za kushikana mkono na kinara wa Azimio Raila Odinga ni kuunganisha Wakenya bila kuzingatia mwegemeo wa kisiasa. Na kama anavyoripoti Martin Opio, Rais ametetea vikali mfumo mpya wa bima ya afya ya SHIF akidai utaleta usawa katika utoaji wa huduma za afya.
Ni wikendi ya kwanza tangu kuondolewa kwa Rigathi Gachagua kama naibu rais na Kindiki kutawazwa kama naibu rais mpya. Rais Ruto alihudhuria ibada ya kanisa hapa jijini Nairobi. Ingawa naibu rais mpya hakuwekwa kanisani, siasa za yaliyopita si ndwele zilirindima.
Amejua mzee wa Kibera.
Mmoja baada ya mwingine walisisitiza umoja wa taifa na huduma kwa wananchi.
Your Excellency, the President, tunakushukuru for bringing the country together. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, wakati wa siasa sasa tuache huko nyuma. Askofu mkuu venye ulisema, there is definitely going to be times of turbulence, but God is always there. And I believe, Your Excellency, we have gone now past the turbulence and now we are ready to work kabisa.
Tushikane kama Wakenya, tuhakikishe kwamba hatufiki kiwango kama kile. Tuepukane kabisa, tuwe na utaratibu na tuheshimu serikali, tuheshimu rais wetu Wa Jamhuri ya Kenya ili ndio tuwe na manufaa tukienda mbele.
Rais Ruto akidai kuwa wakati umefika kwa taifa kuachana na siasa.
Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane.
Viongozi walioandamana na rais wakimsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Ingawaje sisi huomba na huenda katika makanisa yetu, kuna tendo moja ambayo linafanyika katika kanisa hili ambapo halifanyiki katika kanisa lingine lolote, na hiyo ni kitendo hii ya kufukuza shetani. Mi naona rais, kama ungekuja hii kanisa mapema, hii mashida mingi ambayo umepitia kwa Kenya ingekuwa imeisha zamani sana. So mi ningependa tu kukuomba rais, ukitembea tembea kidogo alafu upatane na mashida ingine tena, we rudi kwa hii kanisa. Wakikanyaga chini safari moja, mambo yako inaenda vizuri.
Juzi mliona tukiwa pale bunge, watu wamesema wabunge wameenda kuimpeach deputy president. Nakumbuka wakati mwingine akisema Nairobi ni ya kabila moja. Sakaja kuzaliwa kuapply kuwa Mluya, na yeye ndio governor na tabaki kuwa governor hapa.
Viongozi wa chama cha ODM wakishikilia kuwa wanatarajia mwelekeo kutoka kwa kinara Raila Odinga na Rais William Ruto kuhusu mustakabali wa siasa ya mwaka wa 2027.
Na vile mlichukua jukumu na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga kuleta nchi pamoja, tunakusupport na wasupport 100 kwa 100. Najua kuna viongozi wengine hawataki watu wa support broad-based government yako na Raila, na sisi tunasema mwelekeo wenyu 2027 ndio sisi tutafuata. Watu wawache fitina, watu wawache mambo ya roho chafu.
Ruto akisifia muungano wake na Raila Odinga.
Na nawashukuru viongozi wamesema hapa. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele bila ya kujali wewe ni wa siasa upande gani, wewe ni wa mrengo gani.
Haya yakijiri, masuala ya SHIF yalizidi kuleta kiwewe kwenye mkutano wa leo baada ya mjumbe wa Rangwe Lilian Gogo kushikilia kuwa mfumo huo wa afya umekuwa taabu kwa kina mama.
I'm asking you, Echi, change of policy, frequent change of policy from NHIF to SHIF to SHA inaumiza wa mama. My dear friend, I have no other forum to tell you this. Echi, I have no other. Daktari, I have no other forum to tell you this.
Lakini rais anashikilia kuwa kuna haja ya kuupa mfumo huo muda.
Mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo pesa ya SHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia.
Wanadai kuwa serikali iliamua kuondoa bima ya NHIF baada ya mfumo huo kukumbwa na ufisadi, kwani mabwenyenye ndio walikuwa wanafaidika.
Now that we have sworn in the deputy president, baadhi ya kazi ambazo utampea kwa IBEC ashikane na hawa magavana ili watusaidie kuelimisha Wakenya mambo ya Social Health Insurance Fund, sababu changamoto tulilo nalo ni watu kuwa hawajaelimishwa ya kutosha.
Kulingana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, SHIF ina jukumu la kuleta usawa katika utoaji wa huduma ya afya.
The best healthcare system. Rais wetu hana haja ya kuumiza mtu yoyote. Utauliza baba yako samaki akupatie nyoka, utamuuliza mkate akupatie mawe.
Ufisadi ama wafisadi wakiona kwamba mlango wao unazidi kuzibwa, huanza kupigana. Na mumesikia wanenaji wakisema vile NHIF ilikuwa ikiporwa.
Na sasa kupitia kwa bunge sheria mpya imetokea ambayo inataka ibadilishe na izibe zile mashimo.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.
Naam, shukran sana Martin Opio kwa taarifa hiyo. Turejelee masuala ya elimu. Chama cha wakuu wa shule za msingi nchini KEPSHA sasa kinaisihi tume ya walimu nchini TSC kutekeleza ahadi yake ya kuajiri walimu wa tarajali 20,000 kuhakikisha mpito wa 100% kutoka gredi ya 8 hadi gredi ya 9. Wakati huo huo, wameitaka serikali ikamilishe ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9.
Wakuu wa shule za msingi nchini maarufu KEPSHA umewahakikishia wanachama wao kuwa madarasa 18,000 yanayojengwa kwa ajili ya wanafunzi wa gredi ya 9 mwaka ujao yatakamilika kwa wakati ufaao. Akizungumza katika ukumbi wa Sheikh Zayed mjini Mombasa, ambako shughuli ya kongamano la 21 la walimu wakuu wa shule za msingi inatarajiwa kuanza hapo kesho, mwenyekiti wa chama hicho cha KEPSHA Johnson Nzioka hata hivyo ameomba Wizara ya Elimu kutimiza ahadi hiyo ya kujenga madarasa hayo.
Quite a number of classrooms under construction right now, and that has been done as phase 1 and phase 2. There is phase 3 to be done. We are working with the government to ensure by the end of this year, every school has got room for grade 9 learners. Given that the ministry will keep its word, we are sure by the end of the year we will have had enough room.
Ili kuhakikishia wazazi mpito wa 100% kutoka gredi ya 8 hadi gredi ya 9, KEPSHA imetoa ombi kwa tume ya kuwaajiri walimu TSC kutimiza ahadi yake ya kuwaajiri walimu wa tarajali 20,000.
We have been appealing with the Teacher Service Commission to ensure we have enough teachers come January. We are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within this holiday.
Zaidi, mwenyekiti huyo ameomba Wizara ya Elimu iwape muda zaidi ili kuwasajili wanafunzi zaidi katika mfumo wa kiteknolojia wa wanafunzi wa NEMIS.
It looks like it will be a challenge for the head teachers to have the new information which is being required by the ministry to be reflected in the NEMIS before capitation is sent. So we are appealing to the ministry to look at a way of using the raw data to ensure capitation for term 1 is sent to schools.
Takriban wakuu wa shule za msingi 15,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo la mwaka huu litakalofunguliwa rasmi siku ya Jumanne na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei katika ukumbi wa Sheikh Zayed. Kongamano hilo linalenga kuangazia utumizi wa teknolojia katika masomo. Daniel Kitu, K24 Wikendi.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni afueni kwa walio na ulemavu wa kuona baada ya wanafunzi katika chuo kikuu cha KCA kuvumbua miwani inayotumia teknolojia ya kisasa ili akili mnemba ya miwani hii ina uwezo wa juu wa kutambua vitu pamoja na kumwelekeza mtu aliye na ulemavu wa kuona. Hivyo itawasaidia wengi kutembea peke yao bila usaidizi wa mtu pamoja na kuelewa mambo kwa haraka. Mwanahabari wetu Electin Odera ana kina cha taarifa hii.
Inavyokuwa kwa kasi teknolojia ndivyo inavyorahisisha utatuaji wa mambo ambayo yamekuwa vigumu kutatuliwa na binadamu.
Inside the house and
Katika chuo kikuu cha KCA ni shughuli lukuki. Wanafunzi hapa wanajivunia baadhi ya masuala ambayo yanaonyesha binadamu anapiga hatua.
Smart glasses eliminate the need of using braille and other traditional means.
Ni wanafunzi wavumbuzi kwa umbali wanaeleza umati jinsi miwani hii ambayo wamevumbua inayotumia teknolojia ya kisasa ya akili mnemba, yani AI, kuwasaidia watu walio na ulemavu wa kuona kufanya mambo wenyewe wanapoelezwa na miwani hii maalum. Mstari mbele ni Simon Muturi, mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuoni humo. Anasema miwani hiyo Ina uwezo wa kutumia mchanganyiko wa ramani, yani Google Maps, na vifaa vingine kama vile kompyuta kusoma pamoja na uchunguzi wa utambuzi wa vitu.
It sees for them. Kenye inaona inawaambia. For example, unaweza iuliza nimeshikilia nini, na itakwambia umeshikilia chupa, iko hii color, and kitu yote yenye unaweza taka kusikia kwake, it's voice controlled. Kwa hivyo ukiuliza nimeshikilia nini, inakuambia kenye umeshikilia.
Anaongeza kuwa watu walio na ulemavu wa kuona wanaweza kuitumia vyema kwa kuwa ina uwezo wa kutambua vitu, kutambua sauti na haihitaji huduma za msaidizi kumwelekeza kutembea au kufanya mambo.
So unaweza iambia nataka kutembea mpaka Roysambu ama nataka kutembea mpaka Allsopps. Ina connect na Google Maps together with our custom software. So unaona Google Maps itakwambia tu tembea straight, fika hapa, turn left, fika hapo, turn right. Lakini kwa context ya mtu mwenye haoni inamwambia pia kaa kuna kitu inahinda ama kaa kuna watu wanakuja, inamwambia ukiendelea kutembea hivi utagonga mawe ama utagonga mtu, simama, take a step to your right ama to your left, inamwambia in real time.
Mwenzake Victor Ng'ang'a anasema ni afueni kwa wanafunzi walio na ulemavu wa kuona kwa kuwa miwani hiyo itawasaidia kujitegemea pamoja na kupata habari kwa haraka.
To get from point A to B, you eliminate the need of having someone to walk with you or having your walk dog or having your stick. You also eliminate the need for Braille when it comes to learning, because these smart glasses act as your visual aid and they can direct you from where you want to go and from where you are to where you want to go. What is it that you want to read or what is it that you want to communicate?
Licha ya juhudi hizi, wanakiri kuwepo kwa changamoto za ukosefu wa kufadhili uvumbuzi kama huo.
Inatumia AI and computer vision, yenye inahitaji a lot of research. Kwa hivyo we are continuing to upgrade it, tunaendelea kuifanya ndio ikuwe an actual product. So sahii tuko na prototype and we have plans if we get maybe funding hapa na pale, tunaweza ifanye ikuwe an actual product.
Naibu Chansela wa chuo hicho Isaiah Wakindiki amelalamikia ukosefu wa nafasi za kutosha kuwapa vijana hao fursa ya kudhihirisha weledi wao kwenye teknolojia ya kisasa ya AI inayotajwa kuwa akili mnemba.
So the horizon is wide in terms of what to research on or what to innovate on.
Ni juhudi kama hizi ambazo zinatajwa kufanya ulimwengu kusonga kwa mwendo wa kasi, Wakenya wakishauriwa kukumbatia teknolojia kwa vizazi vijavyo. Electin Odera, K24 TV.
Naam, taarifa nzuri hiyo kutoka kwake Electin Odera. Kwingineko mtazamaji, sekta ya utalii pwani mwa Kenya imeanza kuimarika huku wadau katika sekta hiyo wakilenga kuwekeza zaidi katika kuvutia watalii kutoka nchini na Afrika ili kupiga jeki idadi ya watalii kutoka mataifa ya kigeni. Nyingi ya hoteli za pwani mwa Kenya zimeorodhesha ongezeko la idadi ya watalii ambao wangependa kusherehekea likizo ya Disemba ikilinganishwa na mwaka uliopita, na huku serikali ikiweka mikakati kupiga jeki sekta hiyo yenye uwezo mkubwa wa kukuza uchumi sawia na kubuni ajira zaidi nchini. Boniface Msangi anaarifu zaidi.
Sekta ya utalii nchini inatarajiwa kuimarika zaidi huku wadau katika sekta hiyo wakijiandaa kwa msimu wa sherehe za Disemba, msimu ambao umeanza kuvutia mamia ya watalii kutoka nchini na kimataifa.
The mood is calm. It's building up to excitement. What I like is that we are able to come with our kids and our kids are being taken over by the club, and we are able to enjoy as adults equally and mingle, network with other hotel residents.
The Christmas mood has been set. We have officially begun our Christmas festivity.
Wamiliki wa hoteli na maajenti wa kampuni za utalii pwani mwa Kenya wameeleza ongezeko la watalii kutoka nchini na Afrika katika sherehe za likizo ya Disemba ikilinganishwa na mwaka uliopita, sawia na watalii wa kigeni, hatua inayotarajiwa kusaidia kuimarisha uchumi na kubuni ajira zaidi.
Comparing last year and this year, I think this year is better in terms of numbers, in terms of interest generated For people to come on holiday, though the pockets are tight.
Kulingana na waziri wa utalii nchini Rebecca Miano, sekta ya utalii inalenga kusajili watalii milioni 2.5 mwaka huu, sawia na kuwekeza katika makongamano ya harusi, utalii wa michezo, sawia na kuweka mikakati ya utoaji wa visa kwa watalii ambao hawakai nchini kwa muda mrefu, yani transit visa.
This year, 2024, we are targeting to reach 2.5 million, and we have looked at the quarterly data, and despite all the challenges that we have gone through, we are glad to say that per quarter, we are exceeding our targets, and we look forward to announcing better numbers at the end of the year. We have a target of increasing our numbers to 3 million by 2026 and 5 million by 2027. And that's why we need concerted efforts from all the players so that we can sell our country.
Uwepo wa reli ya kisasa, sehemu ya kuegesha meli za kifahari za watalii bandarini, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, uwanja wa ndege wa Malindi na Diani, sawia na kuendelea kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya Mombasa Malindi, ujenzi wa kituo cha uchukuzi wa reli ya zamani katikati ya mji wa Mombasa kumetajwa miongoni mwa mikakati ya kuimarisha utalii pwani, huku serikali ikiwahakikishia watalii usalama wa kutosha.
November, December is for Mombasa is largely supporting the domestic market. We have our foreign guests coming in, our international tourists coming in, which is good numbers, which are rising, going up. Huh? But our mainstay is the domestic market, and that's why we tailor our product a lot for the domestic market. But that is not to say that whatever we do for the domestic market is at loggerheads with the international guests.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.
Naam, taarifa hiyo ya Boniface Msangi inatupeleka mapumziko mafupi mtazamaji, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment.
Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu.
Tell me where my money is and I'll make this quick and painless.
You don't know what they do to girls like you.
I think he's having an affair. Nakujua vizuri sana na najua mdosi wangu vizuri sana, hauwezi akakuandika kazi.
At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps: reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily.